Yohana hiyo 10 mstari wa 8, waliotangulia Yesu akasema, nani waliotangulia kwenu? Ni babu zako. Tengenezee vyombo vizuri. Waliotangulia wapendwa, babu zako na wazazi wako waliokuleta duniani, hao ndio waliofanya mambo yao, na hii mwanako hakumjua Mungu. Na walipomjua Mungu walijua Mungu wa dini, na hawakutoka kwenye mila zao, walibaki na mila na dini yao. Sasa wewe unaposema umetoka kwenye mila zao na dini zao, unaandaliwa vita. Unaanza kuambia umekufuru, umeenda kwa makanisa za wazungu, sijui umefanya nini yote. Ndiposa mambo imefuata mambo haya. Angalia hapa kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 36 ambao unauelewa. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Niweze kuona pendo adui. Kuna dada aliteseka, kumbe mbaya wake ni mama yake. Akimwambia mama, nimepata mchumba wa kunioa, anamtengenezea chakula. Akishakula ile chakula, ndoa inaisha. Na inaisha hivyo. Tulipokuja kuomba hapa, ndio akasema tunatumika na mama yake mzazi. Hataki mtoto wake aende mahali. Maana amesema amemsomesha na kuna pesa nyingi. Anafundisha secondary school. Sasa anasema akiolewa hatapata hiyo pesa. Ndiposa anamzuia asiolewe, alidi kumsaidia na kuendelesha familia yao. Wapendwa, si mtu mzazi aliyemleta duniani. Sema nilisomesha mtoto wangu, sitaki ende. Na kuna mwingine mama pia alifanya mambo kama haya. Alisomesha mtoto wake, akasema mtoto wangu hataoa mtu mwingine akule pesa yake. Mama akaoa kijana wake. Kabisa hapa Kenya, sio nje, ndani ya Kenya hii. Mama akamuoa kijana wake na akazaa naye watoto. Wapendwa, naongea vinavyotendeka katika dunia hii. Laana hiyo nani atakuja kuiondoa katika mji na familia hiyo? Watoto utaita nani ambao wamezaa na mama yake? Mtawaita nani hawa watoto? Ndio tunaongea vinavyotendeka hapa wapendwa. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Na mambo haya tumeona na tumeyashuhudia mambo yanayotendeka. Lakini kuna kitu Mungu anakuambia hapa. Nimesikia kuna shida zimetokea, mara magonjwa yametokea hivi. Andika ile neno na usimame nalo. Warumi mlango wa 8 kuanzia 37 mpaka 39. Romans chapter 8 verse 37 to 39. Nataka usome hiyo, ushike hiyo. Na ulishike kabisa ndio ilikusaidia katika hali zinazopita sasa hivi. Tusome pale.
Kama mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Wapendwa, ni kitu gani kinawatenga na upendo wa Mungu? Ni magonjwa. Anasema wala dhiki wala malaika wala watawala wala wafalme hawawezi kuwatenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Mambo haya bwana, kuna watu wametengwa nayo. Ndani ya ndoa zao upendo umeondolewa. Ndani ya huduma upendo umeondolewa. Watu mlioanza na wao wameshabadilika, wamekuwa vitu vingine. Wapendwa, kumbe kuna watu wanafuata nyuma. Ndiye amesema hapa, angalia, hakuna kitu kinapaswa kukutenga wewe na upendo wa Mungu, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi. Wapendwa, tumeona kweli unataka kuwawa na watu wako wenyewe. Watu wako ndio wanarusha vitu kama hizo hapa. Mwaka huu kwanza hii imepita, huu mwaka na ile miaka mingine imepita. Watu wamekuja wengi ni kansa. Tumerushwa kansa, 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 kansa. We kansa nani amekutuma? Tumetumwa na fulani. Ufanye nini tuwe huyu? Alikosa nini? Naongea vitu kama hizo tunapitia hapa. Unarusha ugonjwa, unakaa ndani mwako, unajiita ulcers. Miaka 20 unakaa kwa tumbo. Huwezi kula kitu chochote, huwezi fanya chochote, unaishi mdhaifu hivi. Mwenye anafanya pendo si mtu wa nje, mama yako mzazi, maana hataki mke wako. Nakwambia aliyesema adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Ndio huyo adui asipotolewa pendwa, hawa ndio wametiotangulia wakasema watoto fulani. Nasikia mdhi amesema mambo ya shamba. Wapendwa, wengi wamewaa kwa sababu ya shamba. Wapendwa, ndoa za watoto zinaisha. Hawakai kwa watu, wasichana wanne hawakai kwa ndoa. Kwa sababu anti yao Sijui ni anti shangazi yao alitaka agawanyiwe shamba na baba yao. Sasa alipokataa akasema akaua baba, akaua ndugu yake. Baba yako akawawa kwa sababu ya mambo ya shamba. Na hiyo mambo haijaondolewa mpaka wa leo. Hiyo roho iliwa baba ndio anatafuta kuja kumaliza wengine. Tumeharibia ndoa zote ziishe, wakarudi hapa. Kwa sababu baba yao hakunigawanyia sehemu yangu ya shamba. Aliponipatia alinipatia kidogo. Tunaongea mambo yatendeka hapo wapendwa, na wale kwenu kuliolewa mama wa pili ama mama akaolewa mke wa pili. Wapendwa, kumeona vita vikali katika jamii hiyo. Ndio Mungu anasema hapa, adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Lakini neno hilo ambalo lishike sana, hakuna mtu. Hey, huyo Timo huyo amepitia mambo mengi sana. Nitaongea habari zake hapa. Pitia mambo mazito kabisa, lakini sasa amemwona Mungu. Alijitoa kwa mambo yale akaamua kuendelea. Kabisa wapendwa, mtu mpaka unawekewa sumu ufe kabisa, maana hutakikani. Wapendwa, tunaongea wamama, muangalie maisha mnaishi. Ndugu anachukua ndugu yake, siongee habari Timo, naongea habari ya mtu mwingine. Unaleta ndugu yako hapa atafute maisha, kumbe mke wako hataki mtu hapa, anatafuta njia mpaka unasikia ndugu yako anawekewa sumu afe, ili sasa abaki hapa, mama zidi kutawala. Tunaongea vinavyotendeka katika jamii na familia. Wapendwa, angalia mtu mnaishi naye, kumbe nakuta dada roho aliyo nayo alipewa kwao ya kuja kumtetea kwa mambo ya ndoa. Sasa ameona ndugu ya bwana amekuja, watashikana na ndugu yake wamtoe kwa mambo ya ndoa. Wapendwa, unawekewa sumu uondoke, ili sasa afanye mambo haya. Ndipo ikajulikana. Ilipojulikana sasa mambo hayo ndio yakavurugika. Na mengine kumbe anakutoa ili Mungu akufikie katika destiny yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali pengine unaweza kaa sana hapa mpaka Mungu akukasirikie, atende jambo alikutoe. Yusufu hakujua atakuwa mtawala kwao. Ndugu zake ndo walitumiwa kwenda kumkamata na kumtoa, akamrusha huko. Aliporushwa sasa hakujua kuomba, lakini ndoto aliyoiona ndio ilimpeleka mpaka pale. Tunaongea na wewe, adui za mtu ni wale wanafuatilia hapa. Tuende kwa watu sasa waliokalia kiti chako ama ardhi yenu. Angalia Jeremiah kwanza chapter 22 from verse 29 to 30. Jeremiah 22 kuanzia 29 mpaka 30. Kuna laana iliachiliwa katika nchi yenu. Posa muendelee.
29 maandiko yanasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Anasema andikeni, hakuna mtu atakayefanikiwa akiwa hapa. Wapuna mafanikio nyingine haipatikani ukiwa kwenu. Anasema hapa verse 30, andikeni. Bwana anasema andikeni habari za mtu huyu, maana nchi inalia, nchi, nchi, nchi. Waambie watu hao hakuna mtu atakayefanikiwa akiwa hapa. Tunaongea na wewe, kumbe mahali umeolewa ndio la kiti cha enzi cha laana inayokaa. Ndio watu walinunua shamba la laana. Wanasema kuna hapa ni mahali tulinunua. Waliponunua hawakuondoa kufanya ibada ya kuondoa mambo ya nchi ile. Na ndiposa nakuta watu wasema tulihama kwetu tukakuja hapa, posa mambo mabaya kawafata. Kumbe mahali walikuwa wapendwa ni shamba lililolaaniwa. Wanasema nani walipokufa Yuda alizikwa katika shamba la damu. Pesa yake kanunua shamba la damu pale mahali watu walizikiwa. Unauziwa mahali kuna makaburi ya wenyewe. Kilichowaua haujui, kilichowamaliza hujui ni nini. Ndipo nasema hapa, andikeni habari za mtu huyu, hatafanikiwa katika nchi hii ama akiketi kwao. Ndio tunaongea na wewe wapendwa, mambo yanayopitia wewe. Unauliza Bwana, ni kwa nini umekaa Nairobi hauoni mema, haufanikiwi? Hata sisi tulikuwa kama wewe, tulikuwa tunafanya kazi kwa Wahindi, lakini tulipookoka sasa, kukaa kidogo unafuliwa pamu nyumbani, kuna kitu natendeka haifai. Unamwambia jamani, kidogo hakukuwa na simu wakati ule. Tunakaa mwambia Bwana, mwambie omba, na ukiomba vibaya utaua, maana ni watu wenu. Wapendwa, kasimama kwa imani kwambia Mungu hapana, hii haiwezekani. Mambo ikatokea mambo mengi katika jamii na familia.
Mpaka dakika ya mwisho wapendwa, kama narudi sasa. Mara nyingi naenda nyumbani kuweza kuondoa mambo kama yale. Mpaka tuja kufikia hapa. Haikuwa vita vya rais. Wapendwa, usiseme ni mtumishi, mimi Yesu ni Bwana nahubiri injili, chenye unachohubiri. Kama hujatolewa kwanza kwa mambo ya kwenu ukatengwa nayo, wapendwa, naishi ndani mwako. Israeli walikaa kwa utumwa mpaka wakazoea, kama vile wewe. Wapendwa, umekaa Nairobi mpaka umezoea mambo ya hapa, vitu vya kula hakuna, umezoea mpaka shida ulio nayo. Wapendwa, umezoea mahali anaishi tu hapo, hakuna mahali pengine zaidi, mpaka unajulikana, umekuwa kama ndio agent wa hiyo plot. Maana umekaa zaidi ya miaka 10 na kuna mmoja alikaa zaidi ya miaka 25 sehemu za Huruma. Mpaka mmoja akasema acha nikupatie room nyingine hapo, huyu na room mbili. Over 25 years. Na huyu jamaa ni mtu mkubwa kwa kampuni. Mtu mkubwa, yani yeye mashini zote yeye ndiye anazisimamia. Mpaka nikatoka na nikamwacha huko, bado ni mkubwa. Lakini pesa haimsaidii. Mpaka aligonjeka, nikachukua gari hapa, nikaenda kumtoa kwa hiyo nyumba mali alikuwa Huruma. Tukaenda naye pale kazini. Watu juniors ambao alikuwa ukiwa mkubwa tu, wametoka, wameenda, wamefanikiwa, wamerudi hapa. Sasa bwana nipeleke na gari hapa ndio waone hata mimi pia si kidogo. Na ni watu wanafanya nao kazi pale pale ndani. Ndio tunaongea vinavyotendeka hapo wapendwa. Usipotolewa kwa mambo haya, hata uende kwenu, hata uende kwako umeolewa. Wapendwa, mambo ya kwenu, mambo ulioelewa na kwenu mkafanywa mambo yale, hiyo ni kutamkiwa. Kama haijaondolewa na wazazi wako, unaenda naye kwa ndoa yako. Ndio unazaa mtoto tena unamuita mami. Unachukua mama yako unapanda hapa. Unachukua babako tena umewapanda hapa. Mambo alikuwa anapitia pale unaanza kuyaona kwako. Kwa sababu umeleta jina la baba hapa na jina la mama. Sasa mambo yale alikuwa anafanya sasa unaanza kuona kwa watoto wako. Roho ilikuwa na mama yako unaiona hapa kwako. Ilikuwa kwa baba yako unaanza kuiona hapa kwa sababu umeita majina yao. Ninaongea kitu hapa kimefanya watu wako Nairobi na hawaendelei. Hii Nairobi nakwambia iko na vitu watu wa mataifa ya nje wanatamani kufanya kazi Nairobi. Waliposikia Safaricom imeingia na inatengeneza billions of money, wakasema kweli Kenya. Paka wapendwa, paka wewe wanakukopesha, wanakuambia sijui inaitwa, kuna jambo unaita okoa. Wapendwa, imagine unaambia wewe okoa tu, maana ile mali wametengeneza, hata ukimbie na hata utoe ufutupe, wao hawana hasara. Saizi wako na over watu 30 million ya Kenya, zaidi milioni, sio elfu. Safaricom. Ndio nakwambia na wewe pendwa, vitu zote ndio hapa vinaenda kwa wenyewe. Unafanya kazi ni nyumba na school fees, hata nguo kununua hapana ni shida. Kwa watu walinunua nguo nini, mtu hajui. Nguo zake ni kufanya recycling. No. Unafanya recycling wa manguo. Hii fua, hii piga pasi, fanya hii. Ukinunua kiatu hapana, hautambui ni lini. Kwa sababu ile shida iko nayo. Kwanza vile imekuja kuanzia tulasia. School fees zinafuatana. Baada ya wiki moja watoto wanarudi. Baada ya wiki moja watoto wamerudi. Wapendwa, mambo ya manguo umesahau. Ninaongea pana adui aliyekalia anasema huyu, wapendwa, laana iliyoachwa pale inafuatilia kula watu. Twende kwa mwingine hapa. Angalia kitabu cha Naum chapter 1 verse 14 15. Hilo jina ambalo nimekuambia habari za majina. The book of Nahum chapter 1 verse 14 15.
Maandiko yanasema, tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako toka nyumba ya miungu yako mtakatiliwa mbali sanamu ya kuchora na sanamu ya kuyeyusha. Nitakufanyia kaburi lako kwa maana u mbovu. Tazama, juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali.
Amen. Wapendwa, roho isipokatiliwa mbali, wapendwa, ninakula maisha yenu. Tumefanya ibada na watu wengi hapa zaidi sana, wazee. Inasema huyu Babu yake au shosho yake ndiye alituambia tukae kwa huyu. Eti wakati alikuwa kadogo alikuwa anapendwa na shosho yake. Kila kitu akifanya anakimbia kwa shosho yake. Akosana na wazazi aenda kwa shosho yake. Anasema hapo ndo tulimuingiza. Tulimuingiza katika mambo yetu. Na sasa naona anakuwa kichwa ngumu, hataki kututumikia. Ndipo tunamfuata. Wapendwa, mambo yalikuwa na babu yako kama haijafagiliwa kwenu. Ibada mko nazifanya kama hazijashughulikiwa ndio hizi. Sasa mtoto wako umeita nani? Anasema pasionekane mtu atakayepanda kwa jina lake. Mtoto wako umepanda jina la nani? Angalia sasa linaanza kumea. Linaanza kuinuka. Unaanza kuona mtoto ameanza kubadilika. Kumbe jina uliomwita, roho ya jina imeingia sasa, imeanza kumbadilisha mtoto wako. Anaanza kufanana ile mtu vile alivyokuwa. Sasa wapendwa, utatoa jina la mtoto wako. Jina hautalitoa. Roho ya jina. Roho ya huyo mtu, jina, toa hiyo roho ya babu. Huyu nilimuita baba yangu na babangu alikuwa hivi. Ninatoa hii roho ya fulani, ninaingoa kwake, mtoto wako anabaki na jina lililotakasika kwa jina la Yesu. Ilibidi Ayubu afanyie watoto wake ibada ya kuondolea watoto wake ili wakubalike mbele za Mungu. Hata shetani alipokuja alisema watoto ni wewe umewazingira, ndiposa siwaoni. Tunaongea vitu hivi wapendwa. Haya ndiyo yamezuia watu waendelee Nairobi. Watu wanaosema Bwana asifiwe na wachungaji wamekamata akili za watu. Wapendwa, mnauziwa maombi ya kuuziwa. Leta shilingi fulani na kufanya hivi. Sijui madhabahu, leta kitu fulani ndio nikuvunjie madhabahu. Fanya vitu fulani hivi na itumeni hii ndio niwavunjie. Wapendwa, mambo ya Mungu sio hivyo. Sasa hivi nakueleza sasa hivi, niwaambie Mungu aumbe imani ndani mwako ya kuweza kuondoa mambo haya kwako, ndio uanze kuondoa kwenu na kwa ndugu zako. Hapa nimefanya juzi na mama mwingine hapa. Anasema shosho yake alikufa zamani hakumuona. Ndio tulienda kwa hiyo kaburi yake tukachukua ile shida aliko nayo, ndio tumerusha kwa huyu. Kwa sababu tumeona anataka kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa akiwa mtumishi wa Mungu hatafanya yale mambo yetu. Ndio tumeenda kachukua mambo ya shida kwa kaburi, tukachukua shosho yake tukaweka kwa huyu. Na imemtesa kwa hii miaka yote. Shosho yake anaitwa nani? Anaitwa fulani. Ndio tuliweka kwa huyu. Watu wanaongea vitu ambavyo watu, mtu anaenda kwa kaburi anaongea na wafu, roho inatolewa inarushwa kwako. Watu unabaki unahangaika hapa, unauliza Bwana nimekosea wapi? Kumbe roho ya babu yako. Watu tumeongea juzi hapa, kwa naambia wengine kwa hapa juzi. Sijui ni wewe sijui nikwambia hapa. Watu wametoka mbali nchi ya nje wakakuja huku. Ndio akaniambia pasa uniombee. Njia zangu haziendi. Nikifanya hii sifanikiwi, fanya sifanikiwe. Nikamwambia basi acha tuombe, tuondoe adui anakuzuia usiende mahali unataka. Kuweza kuomba pendwa, jina aliloitwa la babu yake ndio mimi na niko ndani ya huyu. Mimi nilikuwa kukataliwa na ndugu zangu, walinifukuza kwa ajili ya mambo ya mashamba. Wakaniambia nende na nipotelee huko na nisifanikiwe. Na niko ndani ya huyu ambaye ameitwa jina langu. Sasa anataka kwenda ng'ambo afanye nini? Na mimi sikwenda hiyo ng'ambo. Ndio tumemzuia hapa asiende mahali popote. Wewe ni nani? Mimi ni babu yake naitwa fulani na tuko hapa. Na sio mimi peke yangu, tulichukia watu, ukoo wetu, tulichukia jamii yao, maana walikuwa matajiri. Ndio tukawachukia, tukawaambia sasa umatajiri wao utaisha, vitu vyao vitaisha, watabaki kama sisi. Sasa tumeona huyu anataka kuja kuendelea kuinua jamii yao, ndio tumeingia kwake. Sema kuna mahali atainuka. Wapenda roho ya nani? Ya babu yake, unaitwa fulani, na ukoo wetu unaitwa fulani, ndio tumezuia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea mwenye amekalia maisha yako, na usiku anakujia kwa ndoto. Leo kitambo nikuja hapa, mmoja akanipigia simu mbali, hata si Kenya, hata si Afrika. Akaniambia, pasa, kuna ndoto nimeiona. Nimeletwa kama nimechukua nikapelekwa mahali fulani. Nikaletwa eti ninaongea na samaki. Samaki zimejaa hapa kama zimefugwa na watu. Nikaambia eti ni zangu. Tukaenda kwa zingine zimejaa huku tena, anasema ni za mwingine. Kutoka kurudi kwa nyumba nakuta samaki ziko kwa pilo. Zimejaa kwa pilo yangu, zinacheza kwa kitanda. Nikashangaa hizi nini tena hapa? Sikuweza kuomba, nikashindwa zinafanya nini hapa. Akatolewa tena akajikuta kwa buchari ya nyama. Watu wamechinja huko, roho zimechinjwa, miili ni ya watu.
Nakwambia taboni kuja sasa leo hivi. Roho zimeshushwa pale ni watu, buchari ya watu. Na sio nini, sio nyama. Ndiye akaambia ndio hii hivi, akasema na yeye ndio huyu amekuja, mkamatie na yeye, mchinjeni hapa. Ndiye akaona mtu mwingine mweupe akatokea, akasema huyu hapana. Ndipo akastuka, ndiye akaanza kuomba. Ndiye akanipigia simu akasema, pasa, nimeona ndoto ya ajabu kwa mambo hii. Akamwambia basi iko hivi na hivi na hivi. Ndio tukaanza kuomba naye. Kaanza kumtenganisha na mambo hayo yote ambayo anafuatiliwa kwa sababu amefanya jambo fulani, unafuatwa. Wapenda unaitishwa pesa. Mzazi akuko anaitia sasa nitumie pesa kiasi fulani. Ukikosa kutuma pendwa, ameweka chuki. Wamesema fulani kwa sababu ameendelea ndipo sasa tutumie. Wapendwa, roho zimeanza kutuma kwa mama. Nikamwambia hapa hazikai tena. Ndio tukaanza kuondoa ufalme huo. Tunaongea unaofuatiwa na watu wa kwenu. Adui wako ni watu wa kwenu, mahali umezaliwa pendwa. Mambo uliyaona kwenu sasa unaona kwako. Chuki na vita inaanza kukufuatilia. Usiposimama na Mungu wa ukweli, wapendwa, utang'olewa hapo na utashindwa mahali pa kukimbilia. Posa Bwana anasema hapa, angalieni majina ulioita watoto na yale uliitwa na wewe. Nataka leo tutoe mambo haya ukamwone Mungu wa matendo. Twende kwa hao watu waliingilia wapi na walikaa namna gani. Angalia Ayubu mlango wa 4 kuanzia 12. Job chapter 12, chapter 4 from verse 12.
Maandiko yanasema, basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Amen. Pepo ndiyo inamuuliza, ilikuja kwa ndoto usiku, akasikia nywele zimesimama na ikamwingia. Ikamuuliza, binadamu atakuwa na nguvu kuliko muumba wake? Wapendwa, watu wengi wameletea kwa ndoto. Wapendwa, watu paka mtu anaolewa kwa ndoto. Wapendwa, paka anazaa watoto kwa ulimwengu wa roho. Paka usiku analala analetewa anakuja kunyonyesha. Tunaongea vinayotendeka wapendwa katika ulimwengu wa roho. Ukidhani ni ndoto, kumbe ni mambo ya ukweli. Ndoto hizo ndio zifanikisha Yusufu akaja kuwa mtawala. Ndipo anasema hapa, hiyo pepo ilipita ikawa kimya kwangu, na ikaingia na ikanyamaza. Ikaanza kumuuliza, je, utafanikiwa kuliko babu yako? Utafanikiwa kuliko shosho yako? Ndoa yako itakaa kama wazazi wako? Pepo inauliza ikiwa ndani ya mtu, hii kazi unaifanya utafanikiwa na fulani hakuwa na hii na hii. Wapenda, roho inafuata. Eti baba yako hakujenga, kwa nini wewe unajenga? Baba yangu hakufaulu, mbona wewe unafaulu? Wapenda, usipopewa Kristo huyu, yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Utafanyia watu kazi miaka yote na utarudi nyumbani bila kitu, kwa sababu mzazi alifanya kazi na akarudi hivyo. Wengine waliishi nyumbani hakufanikiwa. Pepo ikapita ikamwambia Ayubu mambo kama haya. Sasa wanatumia nini? Twende kwanza mwenye amekalia kiti chako. Mathayo 23 kuanzia 1 mpaka 5. Mwenye anakalia kiti. Matthew chapter 23 from verse 1 to 5.
Maandiko yanasema 23.
Yeah, from verse 1 to 5.
Maandiko yanasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao.
Amen. Kwa kuwa hupanua hirizi zao. Wapendwa, kuna watu wanatumika na hirizi. Wanasema waliokalia kiti walitoa kwa nguvu za giza Na wanasema walitumia nguvu ya irizi, hupanua matamvua yao na irizi walioitumia sasa kuhakikisha maisha yenu kuna maendelea. Hirizi inatokana na nguvu za uganga, na ni roho inafunga maisha ya mtu. Wapendwa, unafunganishwa na maisha ya mtu ya kwamba usije ukafanikiwa kwa lolote. Ndiye anasema hapa wa kwamba wamepanua matamvua alafu na irizi walioitumia kufunga maisha yenu. Kuunganishwa pena na babu zako na zao kupita kwa nguvu ya irizi. Mtu anatoka hapa na kuendea mbali ili ndoa yako ishe. Na wengine wapendwa ni marafiki. Rafiki anakuonea wivu. Wivu tu wa rafiki. Huyu fulani mbona anakaa hivi anafanya hivi, hii ndoa nitaichukua. Wapendwa, mtu anaanza kwenda kwa miungu. Mnaanza kufarakana kwa nyumba. Mnaanza kukosana. Kumbe rafiki yako aliye kinyume na wewe umekwenda na nyumba hiyo. Ndipo anasema hapa, Mafarisayo na Masadukayo wamekalia kiti cha Musa. Watumishi inukeni, watokeni katika hali ya wana tena. Yesu anasema mfanye wanafunzi. Kutoka wanafunzi unafanywa mtumishi. Wakati umekuwa mtumishi ndio utafanya kazi ya utumishi. Ukiwa mwana unafanya kazi ya wana. Badilikeni wapendwa. Wakati mfanye mtumishi sasa ndipo utaona kazi ya Mungu. Ndiye anasema hapa, hao waliokalia hicho kiti walitumia nguvu ya hirizi na uganga na ushirikina ili kuwatesa nyinyi msije mkaona mambo mema. Hirizi yao inaisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hirizi ambayo ilifungwa nayo, nataka Bwana akapate kufungua. Ameniambia mkono wa Mungu si mfupi. Aliyekuleta leo, mwaka huu lazima ubadilishwe maisha. Mambo umekuwa ukisumbuka nayo, nataka yaishe, uanze kumuona Mungu wa matendo. Na mwenye anafuga uchawi wake, saa yake imeisha. Wapendwa, wasikia dada amesema hapa kuhusu habari za nyoka. Wapendwa, hizo nyoka zinafanya kazi. Mimi nimedili na wengine hapa, akaniambia mimi naitwa Kiko. Unasikia nyoka inaongea? Naitwa Kiko. Kiko ni nani? Uliza Wakamba. Naona. Wenyewe ndo ananiambia tuulize Wakamba, mimi naitwa Kiko. Nikwambia Kiko ni nini? Waulize watakwambia. Ndiye akasema nyoka gani? Ya cobra. Kiko. Naona. Ndiye anasema sasa ndio hiyo. Uko wapi? Nililetwa na fulani akaniweka kwa rumu yake. Na huyo mtu nani? Ni mwalimu wa shule. Ndiye anatumiaga nyoka yake vitabu za watoto. Wakati amechukua enda kumark, anaachia nyoka yake inapita juu ya vitabu vyote, alafu anamake sasa anapelekea watoto. Masomo yake yote ndio watoto wanapita. Lakini sisi tunaingia wale watoto kwa ile vitabu ameweka hapo. Alikuwa hapo sehemu za Mboni. Mwalimu aliaminiwa na alipewa zawadi nyingi na wazazi kwa sababu hakujua ni nini. Tulikuwa naomba hapa juu sasa, ndio anatuambia tunatumika na mwalimu anaitwa fulani. Anaitwa hapa, anaitwa Teacher Kelly. Ndiye alituweka kwa nyumba. Mke wake haingii, sisi ndio ingia na yeye. Akipewa vitabu vya watoto anakuja kwanza anazika pale, nyoka zinachezea kwanza, ndipo sasa anachukua sasa, anakuja na mark na apeleke watoto. Kila mtoto akigusa kitabu tunamuingia, anapata akili. Masomo ya huyo mwalimu wote wanapita, hakuna mmoja huwa anafeli. Mahali panafundisha amepewa zawadi. Na sisi tunafanya hivyo. Naitwa Kiko. Ulitolewa wapi? Yeye ndiye alituleta akatuambia tufanye hivi na hivi, na tumemtajirisha. Sasa huyu tuliona analeta kinyume na yetu, tukatuma huko akiwa Kenyatta, tukaua mtoto wake, tukakula. Alikuja kuzikwa, tukatoa, tukakula. Tena kwa ngoja mwingine tena tuue, ndipo sasa asifanikiwe. Wewe ni nani? Ni mjomba huyu. Tunafanya naye. Tena huyu alikuwa mwanafunzi wangu, nilikuwa nafundisha kwa shule. Sasa nimeona ameenda kwa ufalme mwingine, ananipinga, haribu vitu zangu. Ndio tumesema shindani na huyu. Tunaongea na vitu vinavyotendeka katika jamii na familia. Unasikia mtoto alienda vizuri, mtoto amebadilika kutoka kwa shule amekuwa kitu kingine. Kumbe walimu wanatafuta legacy kwa sababu ya mambo wanayofanya pale. Mwingine alikuwa shule nyingine hapa chini mbele ya utawala, naye alifanya hivyo. Ana mwalimu ako na nyoka zake kwa shule, amezileta zimsaidie akapate kufaulu, shule ya private. Sasa wanafanya hii, wakatoa nyoka, wakaifata, wakaiua. Walipomaliza ile nyoka sasa ikainuka, mtoto anafanya studies.
Kwa darasa, ikaja ikamuingia kwa koo. Waliua nyoka live, sio kwa roho. Wakaenda kwa igonga nyoka akaiua. Saa zile wanaichoma, mwenye hajaiona, kumbe ilikuwa imeamriwa yeye, ikatoka ikaja kiingia kwa koo na mtoto akaanguka. Kuulizwa ni nini, anasema kuna kitu kimeniingia kwa koo. Mtoto hali kitu kingine ni maji peke yake. Kwa siku anakunywa maji 5 liters, chakula hali. Wiki mbili mtoto ni maji peke yake. Wameenda kumbe ni maroho za majini zikaingia mtoto huyu. Wakazunguka kote, haikuwezekana mpaka tulipoitwa. Nikwambia leteni hiyo maji. Nikasema hii ni damu ya Yesu, ikatoa adui. Lakini huyu mwalimu ni mwalimu ako kwa shule yao na amefanya hii na hii na hii. Tunaongea habari za nyoka. Nikwambia sasa we nyoka sikia, enda kwa huyo mtu aliyekutuma umwambie sio hapa. Amepewa siku 3 aje kutubu hapa. Asipotubu mwambie ataanguka kwa shule na atakufa. Amepewa leo ni Wednesday na Thursday. Ikipita Friday saa 6 mchana kabla hajafika, mwambie atakuwa amekufa. Hiyo Friday saa 3 mwalimu alitoka kwa shule hapa akaenda town, akaenda kwa mtoto kwao Athi River. Akamwambia nimekuja kuona mtoto anaendeleaje, sio yakoje. Akamwambia oh, ni saa, kwani wewe ndio ulicheza mtoto? Hapana, sio mimi. Kwani mlipeleka mtoto wapi? Kwa nini? Ah, nimekuja kuangalia mtoto. Ambia hapana, tuambie ukweli, maana tuliambia ikifika saa 6 kama hujasema utakufa. Akasema ni mimi. Niliona yule principal ako na ukali juu yangu, ndio nikaleta vitu zangu zinisaidie. Sasa mwalimu anatumika na miungu yake. Sasa ndio ikakosea, ikaingia mtoto. Kwa hivyo munisamee na mtoto hii hali isionekane tena. Mwalimu akaenda kukiri, akaambia sasa tunakuja kwa hiyo shule. Akaambia mimi mzazi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu kama wewe. Kama mtoto wako anasoma kwa shule yangu nikimfanyia hivyo wewe ungesikiaje? Oh, si vizuri, basi unisamee, hii mambo haitakuwa tena. Akaambia ni sawa, lakini tutakuja tuongee. Tunaongea wale mmepeleka watoto kwa boarding school na ni primary. Wakakuja Sunday. Kaja kashuhudia, wakasema mtoto atolewe apelekwe shule nyingine. Nikasema hapo ndio kuna elimu ya mtoto. Tunaongea walimu wanaotumika na miungu. Na si paka peka paka serikalini. Wakaja nikwambia sasa rudini huku. Wakaenda wakaketi kikao, wakasemezana principal. Akaitwa, akaambia tunaita ile pastor aje ombi hapa. Kama umeacha vitu hapa vitakuua mwenyewe. Akasema basi wacha niende na usiulize kitu hapa, usiniharibie shule. Posa akasijua vitu zake zote na mwalimu akaenda. Alipoenda sasa huyo mtoto ndiye alisoma hapo hapo na akapita na marks za juu, alienda kumaliza Alliance. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea wapendwa walimu wanaotumika na miungu. Tunasikia habari za nyoka hapa. Wapendwa, ni roho ya kishetani inatumika na watu na inaongea. Kwa wengine hapa ninaposema mambo haya. Tuende hiyo irizi inatumikaje? Angalia Ezekiel chapter 13 from verse 17 to 23. Hawa wanatumia irizi sasa, wanaitumia kinamna gani? Ezekiel 13 kuanzia mstari wa 17.
Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya kichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa ninyi mmewahuzunisha moyo, mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kutia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya.
Na
Kuhifadhika.
kuhifadhika. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen. Anasema wanawake wanaoshona hirizi. Wapendwa, usione mtu amekushinda hapa uone kama amefaulu, kumbe amekutegeshea tena. Anasema ole wenu wanawake mnaoshona hirizi katika leso zenu ili kuwinda ndoa ya mtu. Hii ndoa haitakaa. Hii business, hii biashara haitakaa. Huyu mtoto hataishi. Wapendwa, unatabiriwa mambo na anakuwa kwako. Anasema ole wanawake wanaoshona hirizi kuchukua maisha ya watu. Wapendwa, mnateseka kwa boma yenu. Kumbe mlishukuru mtu akasema kaenda kwa fulani, akalipa ada yake, akapewa majina ya watu, akasema lete hii, lete hii na lete hii. Wapendwa, watu mpaka wachungaji tunashangaa. Mtu anaacha Mungu aliye karibu na yeye, eti anaenda Nigeria, naenda kuchukua nguvu za giza. Eti mtu anaenda Tanzania, anachukua nguvu za giza utumike nazo. Mtu anaenda South Africa, eti mama anafanya biashara. Wapendwa, kumbe si biashara. Akaenda akachukua miungu yake, ndio inamsaidia huko, anafanya naye kazi. Anatesa mpaka akaua dada yake mwenye zenu na pamoja. Inasema hapana, watu wanaona eti ya biashara ameendelea, kumbe ametoa dada yake kafara. Dada amekufa, ndipo dada yake anaendelea na biashara, eti anafanikiwa. Ndipo anasema hapa watu wanaoshona hirizi. Anasema huyu alizaliwa kwetu na tukaona anaendelea na sisi hatuendelei, ndio tukasema tumfanye mambo kama haya. Ndio tunasema watu waliokalia maisha yenu, kumbe hawakuja wakakalia hivi, kuna nguvu walioitumia. Wapendwa, babu anakung'ang'ania, maana alisema huyu mtoto nilikuwa nataka aje kushika mambo yangu. Kila kitu ukifanya, wapendwa, umeonekana. Unataka kuanza biashara, ameshaona, unasikia amepiga simu. Umepata kazi mahali fulani, amepiga simu. Wapendwa, kumbe uliunganishwa na mtu kama huyo. Mungu anasema tokeni katikati yao mtengwe, ili uishi kwa maisha yako ambayo Bwana alikuwekea. Wapendwa, kuna mambo alikufanyia ukiwa mdogo, ukiwa hujui. Anasema kuna mambo alifanya akakuunganisha. Sasa anaona haifanyi kazi. Ndipo wapendwa unawindwa, unatafuta ukifanya hivi hakuna, tafuta ufanye hivi. Leo lazima uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka lazima uachiliwe. Hautaishi kwa miungu ya watu tena. Kama walifanya wafanyie miungu yao, lakini sio wewe. Lazima uishi. Na hiyo magonjwa kwako lazima iishi. Wapendwa, magonjwa ya pepo. Anasema mtu amefura tumbo namna hiyo. Mnafurisha tumbo kwa nini? Alikuwa ananiringia. Alikuwa ananiringia eti ako na mali anafanya hivi na hivi, nikasema naye ataona. Ndio nikatuma mjumbe wangu anakaa kwa tumbo yake. Unamfanya unamtesa, amekosa nini? Hakukosa kitu, lakini alikuwa anaturingia. Ndio tukarusha mambo kama haya, inakaa kwake. We ni nani? Mimi ni fulani. Wapendwa, kumbe unaishi na mateso na mwenyewe anakupigia simu, unaendeleaje? Umelalaje? Wapendwa, kumbe ni adui ameshakutime, ajua chenye imefanya ni nini. Kumbe ni irizi. Irizi yao inaisha leo. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kila irizi mali uliekwa leo lazima ishe. Tunakuambia hapa. Wacha shikwa kusomea kwanza Hebrews chapter 1 verse 13 nasemaje?
Maandiko yanasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu?
Amen. Unasikia? Malaika hawa ni watumishi wanaotumwa. Wapendwa, mnashangaa unashindana na bosi wako, adui anatumwa anaingia bosi wako. Anakuambia hapa kazi yako imeisha, hutafanya kazi tena. Kumbe anasikuja kufanya hapa, sio yeye, tulikuja tukamuingia. Tuliingia bosi wake tumtoe kwenye kazi. Maana tuliona ako na akili, anataka kuanza kujenga kufanya jambo fulani. Ndio tukatuma tumzuie, tuondoe kazi yake ili asifanye mambo kama haya. Ndipo anasema hapa ya kwamba ilikuwa tumesoma ni wapi? Hebrews chapter 1. Hawa malaika ni roho wanaotumwa kuwasaidia nyinyi. Haya mambo ya ndoa yako, haya mambo ya biashara yako. Wapendwa, usiposimama imara, huyu malaika ameamriwa kulinde wewe, apigane kwa niaba yako. Tulipowajua wapenda hawa malaika Na jinsi Mungu anafanya kazi na sisi, hatukusumbuliwa kwa kazi za Wahindi. Tulielewa la kufanya. Tulikuwa tunakomesha watu. Akuja kutuambia hii, namwambia hapana, hapa kuna hivi na hivi. Wewe unasema kama naweza kufukuza kazi leo. Mimi nifukuza kazi leo. Basi wewe ndio unaenda kesho. Kwani who are you? I am whom I am. Wapenda usipojielewa wewe nani? I am whom I am. Oh, kwambia ni sawa. Nikamwambia Mungu, umesikia huyo mtu vile amefanya? Basi na ukatende jambo ili wewe uogopewe. Ulifanya kwa Meshach na Abednego, tenda kwangu. Wapenda mtu anaingia kesho anasimamishwa kwa mlango. Na ni Mhindi wenzao. Anaongea Kihindi, anaambia kazi yako hapa haitakiwi. Jamaa alifukuzwa hivyo hivyo na akarudishwa kwa India. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda naongea na Mungu, ukimuelewa Mungu wako. Hapa tumefika wapenda kumuelewa Mungu. Lakini kuna vitu mwenyewe atakupitisha ili umjue yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Si maombi peke yake itakufanya umjue Mungu. Hapa. Ako hapa. Anaishi huku. Hiki kitabu kinachodharauliwa, nasikia tu Wakatoliki wabadilike. Hawa wanasema eti wabadilishe maandiko haya kwa sababu hayajui. Wangejua ile hazina iko hapa. Hivyo vitu vyote mnavyotafuta viko hapa ndani. Lakini ufahamu wa kuelewa mambo ambayo iko hapa. Mambo yote ya ndoa yako yako hapa ndani. Mambo ya maisha yako yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho yako hapa. Lakini watu walinyimwa kuyafahamu. Nikwenda kuambia na wachungaji, toeni mtabarikiwa, fanyeni hivi, jiunganishe na hii madhabahu, sijui ndio utafanya. Wapendwa, watu wamerogwa kiakili. Unaunganishwa na madhabahu ya mtu inaanza kukudai. Niliwaambia juzi dada alidaiwa mambo kama haya. Alitoa pesa shilingi 4,000 pale town, kapeana. Kenda kulala hivi, pasa anampigia simu saa 8:30. Unaomba nini wewe? Kitu gani unakemea kemea namna hiyo? Anasema hata nilikuwa kwa maombi yangu, si kufanya. Hapana, maombi ya yombo hivyo. Saa 8:30 ya usiku. Akatoka kwa hiyo kanisa, akaenda kwingine. Roho inamfuata. Unakaaje hapa na kanisa lako liko town? Dada kila kanisa kienda, anaenda Umoja Deliverance. Akaambia unafanya nini hapa? Kanisa lako liko town. Akienda sio hapa, anaambia kanisa lako liko town si huku. Maroho inamfuata. Vile aliunganishwa na ile madhabahu. Wapendwa, tokeni kwa madhabahu, unganishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokeni kuungana. Kama uliunganishwa hapa leo, lazima utolewe. Lazima utolewe kwa hizo madhabahu za watu. Yesu alisema mkikaa ndani mwangu na maneno yangu yakae ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo. Wapendwa, tokeni kuunganishwa na madhabahu za wenyewe. Hamjui formula wake na zilitoka wapi. Dada aliteseka mpaka tulipokuja kuonana naye. Akasema siku ile alisema waunganishwe kwa madhabahu, wakatoa sadaka ya madhabahu, ndio tuliwaunganisha hawa. Wapendwa, kila mahali akienda anawindwa. Hata akiwa nyumbani anaona mchungaji wake. Wapasa naona hivi na hivi, kwa sababu hujatuma sadaka kitu fulani. Kwa sababu hujatuma kitu fulani. Mpaka anapigwa simu wapendwa, kwa sababu madhabahu inanena. Tokeni kwa madhabahu za wenyewe. Ingianeni na Yesu, ndio msaada wenu. Yeye ndio Bwana wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unatoa pesa zako ovyo ovyo, usiwe mwarahisi rahisi namna hiyo. Tafuteni Mungu wa ukweli, ataondoka katika hali mlio nayo. Tuengine mwingine hapa. Sasa hii hapa ndio kuna mambo. Jeremiah chapter 3 from verse 23 25. Hapa hiyo kitu sasa kilichofanya kwenu ndio kinafanya na kwako. Nataka tukiondoe leo. Hiki ndio imefanya hicho kiti chako kakaliwa. Yeremia mlango wa 3 kuanzia 23 mpaka 25.
Maandiko yanasema ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, makutano yenye mshindo juu ya milima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana Mungu wetu, sisi na baba zetu, tangu ujana wetu hata leo, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
24.
24 maandiko yanasema, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao.
Amen. Kitu cha aibu kilichokula maisha ya babu yako, kilichokula maisha ya wazazi wako hakijatolewa.
Mpaka wengine kikawaua kwa watoa duniani. Anasema kuna kitu kilifanyika kwa wazazi wenu, na ndiposa hicho kitu kinawakula na nyinyi. Ndiye anauliza mtaponaje msipojali wokovu ulio mkuu namna hii? Kilikula makundi yao ya ng'ombe, kikakula mashamba yao, kikakula paka na maisha yao wenyewe, hawako duniani. Ndipo anasema hicho kitu kilikuwa ni magonjwa. Paka mtu anaenda kwa daktari anaulizwa, nani alikuwa na ugonjwa huu kwenu? Anasema mtu alikuwa na pressure, alikuwa na hii inaitwa nini? Ni pumu. Unaona? Anaitwa na TB. Nani alikuwa kwenu na hii? Alafu roho inaingia mtu anasema shosho yangu ndiye alikuwa hivi. Basi ndio hii imekuja kwako. Daktari ndiye anamwambia. Sasa kuja sasa. Daktari amekwambia ilikuwa shosho yako. Na nani amekondolea? Akasema hakuna. Basi acha tuondoe ya shosho. Kwani umeitwa fulani? Nimeitwa kama yeye. Basi. Wapenda, roho inaishi kwako kulingana na jina ambalo uliitwa. Anasema sasa vile ameitwa hivi, sasa toa mambo yako hapo. Anasema acha tutoke. Kama mmenikundua sasa, kweli ni mimi. Mimi ndo naishi kwake. Wapenda, dada afaniki kwa ndoa yake. Kumbe aliyo ndani ni shosho. Alipoitwa jina langu ndio nilikuja kwake. Tangu day one alipotajwa jina fulani ndio niliingia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anayekalia maisha yako kumbe sio wewe, kumbe ni shosho yako. Kuna mmoja tulimwombea akasema mimi nilikuwa nashona manguo na napata pesa kidogo tu cha kunisaidia, na huyu ako na ujuzi wa kushona nguo. Dada enda kushona nguo, sindano zinavunjika, akifanya nka nka nka, sindano tano zikavunjika, ndio akaachana nazo. Akasema hii inaonekana ndio inanifuata, wacha kuja hapa kanisani kuja kuomba. Akasema mimi ni shosho yake, hata yeye anajua nilikuwa nashona napata pesa kidogo ya chakula, na yeye pia kweli anashona anapata kidogo. Sasa nimeona napata pesa nyingi, ndiposa nimeingia nikavunja vunja hizo sindano ili asifanikiwe. Sasa unaishi wapi? Ninaishi kwake. Mimi ndio fulani, niko ndani yake. Wapi nani amekukalia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Leo lazima atoke huyo mtu. Anasema ile pando Mungu akulipanda lazima likangolewe ili ukapate kuishi maisha yako. Naona wakati wangu umeisha hapa. Angalia kitabu cha huyo cha Esther chapter 7 from verse 2 to 6. Anasema huyu mtu sio peke yake, ni mtesi na hata ni muuaji. Anaua kazi za watu, anaua imani ya watu. Esther chapter 7 from verse 2.
Maandiko yanasema, mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Nawe hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Verse 6.
Maandiko yanasema Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Amen. Wapendwa, tunaongea huyo mtu hayuko mbali, ni huyu ako hapa. Na ni mtesi tena ni mtu mbaya. Wapendwa, amekutesa. Amekutesa wapendwa tangu ingie Nairobi. Vitu vingi unafanya lakini hauonei faida. Huyo mtesi anaishi ndani mwako aliamriwa kwamba huyu asiende mahali popote, huyu asifanye chochote zaidi ya hapa, asipite mipaka hii. Anasema tumeuzwa. Wapendwa, uliuziwa nani? Nani ameuzwa afanyike mtesi wako? Anasema kauza hiyo atese na mtefate kuangamiza watu. Akasema ni huyu mtu aliye mbaya. Tena sio peke yake, ametengeneza msalaba pale.
Ameandaa msalaba wa kutundika watu. Akamwambia sasa mchukueni, mwekeni kwa msalaba aliyoutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, naongea kumbe wapendwa umeuzwa. Umeuzwa umalizwe. Wapendwa, tumeona watu wameuzwa kwa jamii na watu wakaendelea. Mtu anauza mke wake live, mke aliyemuoa, aliyemzalia watoto, akamuuza kwa miungu ili afe na mzee akapate kufanikiwa. Wapendwa, angalia usifanyie biashara na mtu. Unapoona ndoto za ajabu ajabu, kuja tuonane. Yeah. Kama ni amani na mtesi, kapate kurudia wenyewe. Wapendwa, kuna watu wapendwa, unafanyiwa biashara, unauzwa kabisa na mwenzako anaendelea. Mama alikufa na akazikwa, msichana wake afuata na akazikwa, akakufa akazikwa, na mzee akapata kuendelea, akawa na mali, akawa na kila kitu. Baada tulipoonana hapa tukaomba, mzee ndiye aliaga sijui last month. Don. Naye akaondoka baada ya miungu yake. Tumeondoa fulani na fulani, sasa tunafuata fulani. Tukasema kuna mwingine mtachukua tena. Mauti yenu tutawafuata wenyewe. Ndipo sasa akapata kuwalipa na mzee akapata kuondolewa. Tunaongea pena na wewe, usipojihadhari kwa vitu kama hizi. Sasa nani alisababisha mambo kama haya? Ya mwisho tunamaliza pale Warumi mlango wa 5 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15 tunamalizia pale.
Maandiko yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Amen. Anasema verse 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wapenda, mtu mmoja ndiye alitumika kuweza kuleta miungu yake, na ndiposa watu wanateseka katika jamii. Hiyo ni babako aliendea mganga akamleta kwa boma. Sasa kwa mganga huyo watu wote wakashirikishwa, wakafanywa ibada, wakaingizwa kwa magano ya wenyewe. Sasa kuna mtu amepatikana tena wakuja kutoa watu katika ile mambo. Wengine ni mila ziko na babu zako, wazazi wakaja kuwafanyia. Kwetu ukifanya hivi na hivi ndio unahesabiwa haki. Sasa wakafanya mila zao, watu wakaingizwa. Ndiye anasema kwa mtu mmoja ndio dhambi iliingia. Ndiye alisema laana ya shamba ililetwa na mtu mmoja. Laana ya mauti ililetwa na mtu mmoja. Nani ameleta kuja kuchukua maisha ya watu mpaka mnateseka hivi? Wakati mko na ndani ya Nairobi, kila kitu kianzia kinafanikiwa, lakini wewe ukianza kitu akifanikiwi. Chote na kufia katikati. Wenzako wanaendelea lakini ya kwako hakuna. Kwa sababu kuna mmoja aliyesimama. Na nilikwambia kama waliondoa mzazi wako mmoja, waliyemuondoa walisema wanainua ile roho, wanaituma kwenu. Nasema fulani alinitokea, fulani alinitokea. Wapendwa, sio fulani. Wenye walioua ile roho, baba yako aliondolewa kaisha, lakini roho aliyetumia ndo anaileta huku. Haitaki mtu akae na ndoa, haitaki mtu akae na biashara, haitaki mtu afanikiwe, haitaki uwe na mambo ya kuendelea. Kilichoondoa huyo mzazi ndio kimerushwa kwenu. Anzeni kukishughulikia. Usema nimekutambua adui, kwangu hautakaa. Wapendwa, usipomuondoa utaishi kama wao vile walivyokuwa. Nani amekalia maisha yako? Nani alipewa mamlaka kukalia maisha yako wewe? Mpaka ndoa inaonekana kama takataka. Pendo, unaambia ni kitu gani ulileta hiki? Ndugu anaambiwa ni kitu gani ulileta. Imagine mke wako anaambiwa ni kitu gani hiki ulileta. Na mke sio wao, ni wako. Kitu gani ulileta hapa? Wenye wanakuambia pendo ni wazazi wako, kwa sababu miungu yao imeshatambua huyu ni mtu wa namna gani. Usipojielewa pendwa, kuna watu wamezika wake zao, sasa yako na mke wa pili. Kwa sababu alipoingia pale miungu ya huko ikamkataa. Akasema tutaki huyu.
Wanasema usijojihadhari utazika familia yako bure. Haya tumepitia na huyo mama si mchezo kabisa, ameponea mauti mara nyingi. Wapendwa, kuanza kuona hivi ilianza mara ya kwanza. Mtu mpaka anashindwa kuinuka. Unaona? Mtu akaja tu peke yake, akaja kutusalimia na akampatia zawadi ya shilingi sijui ni shilingi 40. Wapendwa, karibu ende na uhai wake. Ilibalisha akasema acha nikanunue nguo yangu kwa sababu ni zawadi yangu nimepewa. Wapendwa, zawadi aliyonunua akaleta ilifanya vitu vingi vije kuibiwa kwa nyumba kwa kitu kimoja. Na hiyo alichotaka akachukua kuipokea hivi, hapo ndio roho ikamwingia. Wapendwa, kuna uchawi wa salamu. Unasalime na mtu hivi, tayari imeingia mtu. Amedeliver uchawi wake. Kuna uchawi wa maji. Penda unapanda mtu amemwaga maji hapo kwako hivi. Unasema kwa mtu amenioshea hapa, eti anakupenda. Wapendwa, kumbe hapo unatimuliwa. Unapokanyaga tu pale, kuna uchawi wa damu. Unakuta penda damu zimemwagwa huku. Mtu anachukua damu inamwagwa tu nje kwako. Wewe mwenye imani, mwenye haki anaishi kwa imani. Mwambie damu haukuleta, unaiongelesha kila kitu, husikia sauti ya Mungu. Hata miti husikia. Iliambiwa na Yesu, kama sijapata matunda kwako, na mtu yote asikule matunda kwako. Kesho yake alipopata mti umekauka. Nataka imani hiyo. Huyo Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakuta damu matone imemwagwa kwako hivi. Mwambie damu haukujileta, kuna mtu amekuleta. Basi yale ulituma ufanye hapa, uchukue yote uende ufanye kwa mwenye alikutuma, kwa jina la Yesu. Hiyo ndio ilifanyika. Kilitoka hapa mtoto kwenda kwa choo, alianza kutoka rectum yote. Akachukua akapeleka Kenyatta, akaenda kulazwa huko. Hakutosheka, akachukua uchawi wa maji. Anachota maji, anamwaga juu ya mabati. Chota maji, anamwaga juu ya mabati. Na hakuna mvua. Mbona unatoroga mchana? Hapana, hapana, hapana. Uchawi wako unakurudia mwenyewe. Kesho yake mtoto ameenda sijui wapi, katoto kadogo kanaanza kutambaa. Kalishika chai ikiwa inachemka hivi. Maid ameenda kwa choo, akashika chai akavuta hivi. Ikamwangukia yote huku. Ngozi ilikusanyika yote ya mtoto pako hivi. Tunaongea hapa na mauchawi inatumika kwa maji, unatumika kwa damu. Vitu tunaviona pale. Ndio tunaongea na hivi vitu gani ambavyo umeviona kwako. Hiyo popo ni majini yanatumwa yanavaa mwili wa popo. Unaona? Yanakuja kwa nyumba yako yanakaa hapa chi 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 chi. Ndio inafanya ibada. Wapendwa, usipozitambua ukamwambia hapa si kwenu, vile ndugu amesema hapa. Najua ni kutumwa mmetumwa. Na mwenye alitumwa mwende mkafanye kwake kwa jina na siwaone hapa tena. Wapendwa, atakuwa nakuchezea hapa. Wapendwa, tumeona Nairobi hii watu wanatumia bundi and all ndunduli. Wapendwa, ndugu alikuja hapa naomba hapa, mama karibu akufe. Mchana saa 6 anatoka kwa nyumba yake hapa, anakuta bundi kwa mlango hivi. Kufungua mlango anakuta bundi ndio hapo nje. Mama kushika akaanguka. Alibebwa kubebwa. Kutolea hapa. Na bwanake ni wa GSU. Wapendwa, hii haiwezekani. Si kwa mangumi wala si kwa pistol. Ilibidi sasa mama akaja kuondolea hapa. Walikuwa wametumwa tuje kumaliza. Baadaye kuja kuomba naye tena. Wanasema hapana, kwani ameolewa? Kwani anakaa kwa ndoa? Hii uko watu wakae kwa ndoa. Lazima tumtoe hapa. Ndio tumesema hapa, nani huyu aliamriwa ashindane na wewe kwa maisha yako yote? Simama mahali ulipo. Cha kwanza ni kuombea kwa Mungu. Kuombea kwa Mungu chote kilichopanda kwako, ili Mungu akapate kukuondolea. Na visi napo asubuhi ya leo, Mungu aanze na wewe. Hiyo shida umepita ikapate kuondolewa. Jinyoroshe kwanza, maana naona wengine mmechoka sana. Sio jinyoroshe tu peke yake. Unajua jinsi ya kujinyorosha ili utoe hiyo hali, maana uchovu umekuingia, umeketi muda mrefu katika hali zote hizo. Lakini nataka leo iwe ni mwanzo wa maisha yako. Yale yote umepitia Mungu akuondolee na ukaanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wengine wako pale nje. Ingieni sasa tuombe pamoja. Nikueleze kwanza, lazima niumbe imani kwako. Jinsi tuliumba kwetu na Mungu akatuonekania. Mpaka hatusumbuke wapendwa. Huwezi kuja kuambia hapa eti nisaidie kitu fulani, hapana. Kuna mmoja aliniandika kazi. Tena nakwambia neno moja hivi. Watumishi wa Mungu, unasikia neno hilo? Servants of Kama unaitwa mtumishi wa Mungu, wapendwa, mwenye unatumikia ni Mungu. Na kwa unatumikia ni Mungu, yeye ndiye ako na malipo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo malipo inaweza kuwa kwa watu hawa. Naongea kwa watumishi ambao mko hapa. Usipofungua hawa watu, ukaondolea umaskini wa kijamii na familia na majina na matamko aliyotamkiwa, wengine ni walimu walitamkia, wewe utakuwa bongolala, utakuwa hivi na hivi. Wapendwa, vitu vyote hivyo usipoondolea watoto hawa, wewe uko mzazi hapa, usipowaondolea watoto wako yale maandiko yanatamkia, yale mambo wamepitia kwenu, wapendwa, watoto wako watasema mpaka university na watakuwa walevi wa kupindukia, kwa sababu ulikosa neno la kutamkia mtoto wako ili amfanye kwa baraka. Sasa la mambo mlipitia ndiyo kwa watoto wako. Naongea na wewe ukiwa hapa, ili uweze kuona mambo mema kitendeka kwako. Enda utamkie watoto wako, hata kama ni wadogo. Mwambie Mungu, pasa amesema nitamkie watoto wangu mambo mema na niwaondolee yale yote ambayo niliwaita ya majina ya wazazi wangu. Hawa watoto wakaishi maisha yao, alafu wadedicate kwa Mungu. Kama ni watatu ama wawili, enda kwa kanisa mali unaenda, na usiambie mtu, omba kivyako. Alafu chukue hiyo 200 kama ni wawili, enda uweke pale kanisani, mwambie Mungu, nimededicate watoto wangu kwako. Ndio Ayubu alikuwa anafanya, ili watoto wako walindwe na nguvu za Mungu za kutoka juu, na si madhabahu hayo ama madhabahu ya majina ulioita. Hii ni sadaka ya watoto wangu, ama ni masomo yanawashinda. Toa sadaka yako, enda nayo uiombee wewe, na usiende kuambia mchungaji nimefanya hivi. Wapendwa, wengine wachungaji ni waovu. Penda mtu anaambia mchungaji, mimi nimepata ndoa yangu, nimepata mume kwa leo. Pasa anaingia kwa maombi, ndoa inaenda. Wapendwa, si hatujaitwa kwa imani moja. Wapendwa, kuna wengine wako na tabia mbovu. Ukiona mchungaji akifanya, mwambie ushindwe. Ama na konyeza konyeza jicho hivi, mwambie hilo litaliwa na kunguru. Wapendwa, Mungu anasema nitafuta watumishi watakatifu. Usidembelezwe mbele na watu hapa wapendwa, eti wewe namgopa eti ni mtumishi. Wapendwa, kuna wengine watumishi wa bandia. Haiwezekani mtu ako na ndoa yake na anafuata watu wengine hapo. Eti wewe nataka nikuone kwa ofisi yangu. Kufanya nini? Eti tukutane town kwa chai. Chai gani? Wapendwa, usibebwe na vitu vidogo vidogo. Msidanganye na wachungaji, eti mchungaji ako kwa nyumba, hii wajua sina sukari hapa, nitumie. Mwambie itisha mbinguni. Kunguru wako. Kunguru hawajakufa. Bado wako hai. No, pasa Mungu asema hivyo. Ikunguru wako hai. Jangwani hakukuwa na kitu, Mungu alileta paka nyama. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Wao unajiringa sasa utaona. Na ushinda, nimefuta maneno haya pastor. Tena na nakuheshimu lakini nimeyafuta kiroho na kimwili. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu hapa mmetumiwa na wachungaji sana hapa. Mchungaji ako kwa nyumba eti wewe nitumie kitu fulani. Nitumie, nitumie, nitumie. Wapendwa, hiyo ni mambo ya kanyari. Ngoja sijamkosoa. Yeye ndiye anaitishanga vitu kama zile. Wapendwa, watumishi hatupaswi kuita. Daudi alisema nilikuwa mdogo na sasa ni mtu mkubwa. Sijaona mwenye haki akiwa ameachwa wala watoto wake kuomba chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kwa hii nyumba sikopangi kitu cha mtu wala vitu vya kanisa sikopangi. Vitu zangu nakopanga pale juu. Mali hazina yangu iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hawa kwa hapa wanajua hatuwezi kopa vitu vya watu. Wapendwa, nikikopa vitu vyenu nyinyi mtakuwa wakubwa kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuumbia imani. Usidanganywe na ngano yetu, si ndio yetu pasa alisema hapana. Wachungaji nalishwa na kama ni vitu tunataka. Tunashanga kama hiyo ndio naona pale. Nataka tujenge kanisa kama ile. Hiyo mnaona pale wageni, hiyo iko hapo. Tujenge kanisa kama hiyo sasa. Kwa nini nitakapokuja? Lakini kwanza saa hizi tunanunua basi ya kanisani. Ndio tuanze kutembea mashinani kusaidia ndugu zetu pale ambao hawajamjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uambie imani leo, utolee mafunga macho nikuombee. Sema Bwana Yesu, naja kwako leo. Nimesikia neno lako ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekalia kiti changu, aliyekalia maisha yangu, akasema sitaona mambo mema nikiishi kwa dunia hii. Wewe ni Mungu uliyeniumba. Hukuniumba nikaliwe na mtu. Hukuniumba kiti changu kikaliwe na mtu mwingine. Na umeniambia leo walionitangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi.
Wakaiba mali za babu zangu, wakaiba mali ya wazazi wangu, wananifata na mimi. Leo nimewaona kupitia kwa neno lako. Umesema ni watesi, tena ni wanyang'anyi, tena ni wabaya. Ninakuomba leo hii, Mungu wa mbinguni uliyeleta kwa nyumba hii leo kwa tarehe ya kwanza ya mwaka wa 22 na kukaribisha ndani yangu. Mungu, niondolee huyu adui, niondolee huyu mtesi waliyenifunga kwa hirizi. Toa hirizi yao ndani yangu, itoe kwa familia yangu, itoe kwa biashara yangu, itoe kwa ndoa yangu. Toa hii hirizi na nguvu ya hirizi na mamlaka ya hirizi, itoe kwangu, na siri ya hirizi itoe kwa maisha yangu na ukaiangamize. Na huyu adui aliye hapa na maisha yangu, naomba Bwana Yesu ukamshughulikie leo. Na mwenye alikalia kiti changu, naomba leo hii, umesema mkono wako sio mfupi ukakosa kumtoa kwenye kiti changu. Naomba leo Bwana Yesu mutoe huyu adui. Nyosha mkono wako. Amenitesa muda mrefu, amenihangaisha, mutoe mbele yangu na unirudishie kiti changu na baraka zangu na mafanikio yangu na imani yangu na chochote nilichonyang'anywa. Yesu nirudishie, rudisha nyota yangu. Na huyu mtesi anayeishi ndani mwangu, naomba leo ukamtoe. Toa huyu mtesi, toa huyu mnyang'anyi anayechukua pesa yangu, anachukua imani yangu, anachukua upendo wangu. Yesu mtoe leo, mtoe ndani yangu, maana ni wewe uko na mamlaka juu ya wote wenye mwili, mmoja wao ni mimi. Huyu adui wa ndoto, Yesu muondoe, angamiza huyu, huyu nayebeba jina lake, mtoe ndani yangu. Huyu niliyopewa jina lake, Yesu mtoe ndani yangu. Sitakaa maisha ya shosho yangu, sitakaa maisha ya babu yangu, sitakaa maisha ya wajomba au ya shangazi au ya mwalimu au ya jirani au ya rafiki yangu. Nimekataa leo kuishi maisha ya mtu mwingine. Miungu yote Yesu itoe ndani yangu, toe kwa damu yangu, toe kwa akili zangu, kwa masomo yangu, kwa mafanikio yangu, kila ibada, kila kafara niliyofanyiwa kwa maisha yangu, kila neno lililotamkwa kwamba sitafanikiwa wala sitaendelea wala sitakuwa na mali, leo hii hilo neno ninalifuta, na huo ulimi ninahukumu kuwa mkosa, tena na ukata leo. Ninakata huo ulimi ulionitamkia kwamba sitaona mema, kwamba sitafanikiwa nikiwa kwa hiyo jamii, nikiwa kwa hiyo jamii. Leo Bwana Yesu ning'oe huko, ng'oa miungu yao ndani ya maisha yangu. Kila mitego walionitegeshea itoe mbele yangu na ukaichome moto. Na huyo mchawi aliyepewa maisha yangu namleta kwako leo Bwana, ukamshughulikie. Amenitesa muda mrefu, nimekaa kwa utumwa kwa muda mrefu. Yesu nitoe kwenye utumwa huu, nimehangaika. Yesu nitoe kwa mahangaiko haya, niinue tena, ili na mimi niinue kazi yako karibu ndani yangu. Leo ninatoka kwa mambo ya kwetu, mambo ya ukoo, mambo ya majina, mambo ya sadaka, mambo ya madhabahu, mali iliunganishwa. Yesu nitoe kwa hayo madhabahu ya wenyekiti wa kipepo, wa mila, wa mizimu. Yesu nitoe, niingize kwako.
na unifanye mtumishi wako ili nifanye mapenzi yako. Kuanzia leo nimekataa miungu iliyotumika na babu yangu na shosho yangu na watu wa ukoo wa kwetu. Yesu, ning'oe huko. Naomba mambo mapya. Mwaka huu sitakuwa mwana tena, nitakuwa mtumishi kwa jamii yetu na kwa familia yetu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Ninaangamiza maagano na kiapo walichoapa tusione mambo mema. Ninatoa kiapo cha kishetani na miungu na laana, leo ninakitoa kwa maisha yangu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, nifunike leo kwa damu yako. Roho ya kukataliwa iondoe kwangu, roho ya vifungo ya kuzungukia mahali pamoja, Yesu itoe ndani yangu. Weka Roho wako, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Vaa mwili wangu, toa huyu adui wa vibarua wa kuhangaika, toa adui wa kushindwa, mutoe kwangu na uweke uwezo wako leo. Mungu wa mbinguni, ninaungana na wewe. Umesema nisikubali kushindwa, maana utanishindania. Kuanzia leo, Yesu karibu, Yesu karibu, ingia ndani yangu, toa hukumu nilizowekewa, hukumu za magonjwa, za mapepo, za mahangaiko, toa hukumu zote za vifo na mauti, toa hiyo hukumu kwa maisha yangu na familia yangu. Na huyo mwenyekiti aliyechukua kiti changu, ninatuma moto, ninatuma moto ukamteketeze, ukamteketeze pamoja na kiti chake. Naomba kiti kipya, ninaomba kiti kipya kutoka kwako Yesu, nikakikalie na watu wakuone kwa matendo, na watoto wangu wakushuhudie wewe. Kila milango iliyofungwa na adui, Yesu nifungulie, Yesu nifungulie hiyo milango, Yesu nifungulie ya baraka, ya uponyaji, ya uzima, ya amani. Yesu nifungulie ya biashara, nikaone mema na si mabaya tena. Wewe adui, ninaongea na wewe leo, mimi sio wako tena. Umenitesa, lakini hautanitesa tena, maana nimekutambua. Umekalia baraka zangu kwa muda mrefu, hata kwa watoto wangu, na nimekuona leo, hautakaa tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe mamlaka ya kumng'oa huyu na kummaliza leo, ili wewe utawale na uonekane. Pokea mamlaka hiyo. Fungua kinywa chako, omba. Mbie Bwana Yesu, niko hapa. Mbie Yesu, niko hapa. Kuna adui ameonekana aliyekalia kiti changu, aliyesema sitaona mambo mema. Leo umepewa mamlaka huyo. Daudi alisema, Bwana niruhusu, nikiwafuata nitawapata. Mbia fuata hawa walioiba vitu vyenu wakamaliza na wazazi, na bado wanaofuata na nyinyi. Wazazi ni wagonjwa, wakarushwa mapresha na sukari ili wakule pesa zenu. Huyo adui mahali amejificha, anasema leo mkamtoe huyo adui, leo kamtoe mpaka kwa ndoto, mahali amejificha, anasema usimwache huyo adui, maana wakati wako umeisha, wakati wa adui umeisha, hata kutesa milele tena.
Kwa jina la Yesu.
Njama zao zinaisha leo.
Leo adui akatolewe.
Chote walichopanda sema kikang'olewe leo.
Usimwache adui. Leo ni kumtoa adui mahali aliingilia, hatafanya kazi kwako tena.
Mwache adui sasa.
Mwambie adui atoe kwa kiti chako. Amekukalia sana huyu wa mateso, huyu wa magonjwa, adui wa vifungo, adui wa laana, huyu amekaa kwa mwili wako sana, amekaa kwa maisha yako. Leo ni kusema hapana kwa adui. Lazima leo adui akatolewe. Ni kwa imani yako wewe, omba kwa Bwana Mungu wako, maana amekaa sana kwa jamii yako, amekalia ndugu zako. Adui wa mateso amefunga watu, hataki watu wafanikiwe. Leo lazima adui atolewe. Mtangazie mwisho adui.
Maana uwezo tumepewa, mamlaka tumepewa, tumepewa na mbingu leo ili tukapate kumtoa adui mahali aliingilia. Usimwache adui. Kila kiti cha adui leo alichokaliwa leo kikapate kuharibiwa. Hicho kiti cha mchawi, hivyo viti vya waganga ambavyo vililetwa kwa jamii zetu, wanakalia mali yako, wanakalia fedha zako, kumbe ni adui aliletwa, leo akapata kutolewa. Mtoeni adui wewe, mtoe adui kwa hiyo kiti. Hicho kiti cha adui leo kikatolewe, lazima kitolewe. Viti vya uchawi vikaharibiwe, viti vya uganga vikachomwe, viti vya mateso vikaharibiwe, viti vya magonjwa, viti vya mauti, viti vya laana viondolewe kwenu. Toa hicho kitu wewe kwa maisha yako, kiti cha magonjwa kwa tumbo lako, kwa mwili wako, kwa imani yako. Hicho kitu leo lazima kitolewe. Ni kuomba kwa Bwana, mwambie Mungu leo, hapana, sitakaliwa tena. Mwambie adui, nimekuona. Tangazeni mwisho adui, mtangazie adui, nimekuona wewe. Ni wakati wa kumtoa adui. Huyu adui amekutesa sana, amekutesa sana wewe. Kama ni kulio umelia sana, lakini imefika mwisho. Mwisho wa kilio umefika, mwisho wa mateso umefika wewe, mwisho wa kiti cha adui. Omba kwa Bwana, ni wakati wa Bwana. Leo ni kutoa watu mahali walikuweka. Mwambie Mungu, nitoe mahali waliniweka kwa hicho kiti cha mateso, cha magonjwa, cha kuonewa, cha mauti. Anza kutoa hiyo viti vilivyopandwa kwa mashamba, kwa majamii zetu, kwa wazazi wetu, mahali tumezaliwa kuna viti, watu wamekalia viti. Ndiposa Yesu akasema wamekalia kiti cha Musa. Ni nani huyu amekaa kwa kiti chako? Ni nani amekaa kwa kiti cha jamii? Analaani jamii, anatesa jamii, analeta mauti. Leo ni kutoa kila kiti mahali kilipandwa, leo king'olewe. Ng'oa kila kitu wewe, usiache hicho kiti cha umasikini, hicho kiti cha magonjwa, hicho kiti cha mauti, hicho kiti kilipandwa malangoni. Watu wanaporuka mambo yanaharibika. Wa uchawi kwa hilo shamba, wa uchawi kwa malango, wa uchawi, toeni uchawi, toa uchawi wewe. Ni wakati wa uchawi, ni wakati sasa wa kung'oa kila uchawi uliopandiwa kwa hili jina umeitwa. Haya magonjwa leo yakatolewe, hii laana leo yakatolewe. Leo ni msako, leo ni kutolewa. Bwana Yesu katikati yao, huyu mtesi huyu akatolewe, mtesi akatolewe, huyu mtesi akatolewe, hata kaa kwako tena, asikae kwako. Mtangaze mwisho. Huyu ameapa, upanga umepewa, ponda kichwa huyo nyoka, ponda nyoka kichwa. Akasema uzao mwanamke utamponda nyoka kichwa. Hizo nyoka ni vitu vimeletwa kwa jamii, hizo majini, ponda vichwa leo. Leo ni kuua, leo ni kupasua hizo vioo vya wachawi, vipasueni vioo vya uganga. Kumbe ni viti vililetwa vinatesa watu, vipasuliwe hizo vioo vya uchawi, hizo nyungu, nyungu za uchawi zimechukua maisha ya watu, watu wameweka kwa nyungu. Hizo nyungu leo, pasueni nyungu za uchawi, pasueni nyungu kwenu, nikushukieni kwenu sasa. Enda kwenu kwa imani, ni kurudi mashambani mahali tumezaliwa. Wanateseka, kumbe kuna viti, watu wanalia, watu wamegonjeka, kuna mauti sufuriani. Leo ni kutoa mauti malangoni, hiyo mauti leo ikatolewe. Ni msako, tuma jeshi, tuma msako kwa mkono, maana kwa kifakio washukie kwenu, kwa hilo shamba, kwa malango, kwa hiyo miti. Kata kila miti ya uchawi, angusheni kila misalaba, miungu ya wafu, kumbe ni viti, pasueni hizo, kata kila kamba, kila vifuniko vya uchawi, vifuniko vya uganga, kila Blanketi zao teketezeni, choma kwa moto, achilieni moto, achilieni radi, barakumu, volukano, mawe ya barafu kwa kambi za wachawi. Leo ni mwisho wa adui. Usiache kuomba, usiache kuomba wewe. Leo akatolewe, hautateswa tena. Mungu amekataa mwaka huu wa 2022. Mwambie adui wewe, hautanifuata, hautavuka huko. Mfungieni nje, mtoe adui, mtoe, toa adui wewe, toa adui kwenyu, toa hicho kiti kimekalia watu, kiti cha mateso, kiti cha laana kitolewe, kiti cha miungu leo kikatolewe. Adui kwako tena. Roho Mtakatifu, hii roho ya magonjwa, wewe pepo mchafu, hautakaa kuidana tena, hautamtesa na magonjwa. Hicho kitu umerushiwa, hiyo roho ya mauti imetumwa kwako, leo ikatolewe. Hicho kiti cha magonjwa, hiyo kiti ya mauti inatolewa, inatolewa leo, haitakaa kwako tena, hailali kwako, leo inatolewa. Roho Bwana, toa huyu, toa hicho kiti kwanza, kiti katolewe, hicho kiti kikatolewe, kiti cha mchawi, hicho kiti leo kinaharibiwa, hakitakaa kwako tena. Hicho kiti leo, Roho Bwana, hicho kiti cha mateso alichounganishwa nacho leo ni kutolewa, leo ni kutoka, leo ni kutolewa kwa hizo mizimu, kwa hiyo miungu. Roho Mtakatifu, huyu ameandikiwa hukumu ya mateso, hukumu ya magonjwa. Wewe pepo magonjwa, leo utamwachilia, haukai kwao tena, haukai kwao tena. Leo ni kutolewa. Huyu adui amekaa kwako, hiyo roho imerushiwa, hiyo roho umerushiwa ya mauti. Roho Bwana, kamata huyo, kamata ile pepo mchafu. Huyu ametumwa hapa, huyu anakufuatilia, kumbe ni pepo limetumwa, leo linakamatwa, halikai kwako. Roho Mtakatifu ni msako wa roho, ni msako wa roho. Leo ni kutolewa. Hii roho ya magonjwa ikatolewe, hicho kifungo cha mateso, kifungo cha mauti leo kikatolewe. Leo ni kutolewa. Roho Bwana, toa adui, adui akatolewe, adui akatolewe. Huyu wa mauti huyu, hiyo mauti ikatolewe kwanza. Wewe pepo mauti, umeamriwa leo kwa huo mwili tena, haukai kwa mwili wewe.
Yes Lord. Ndio huyo. Kwanza kwa huyu, kwa huyu mtumishi huyu, kwa huyu ako hapa, huyu mtumishi huyu ako hapa, wameapa na wewe, wanasema watakuangamiza.
Hiyo roho ya mauti kwanza leo ikatolewe, tolewe. Roho ya mauti hiyo ikatolewe kwa jina la Yesu.
Roho Bwana saidia huyu, huyu ako hapa, huyu kuna kiti, kuna kiti kimewekwa juu ya huyu, wanapigana na wao tena ya mauti, waliua wazazi, sasa wanafuata huyu, wanafuata huyu.
Haikai kwako. Roho Bwana, toa adui kwanza, mizimu ya magonjwa, roho za mauti kwanza inatolewa kwa jamii zao. Leo ni kutolewa.
Wewe Baba, fungua huyu, fungua huyu.
Ee Bwana Yesu, asiache adui huyu, huyu adui asiachwe, akatolewe, atolewe.
Kuna kiti kimewekwa kwao, kuna irizi, kuna irizi imefunga hawa.
Huo uchawi wa mashamba, hayo mashamba wameopa, kumbe ni kiti cha mashamba.
Haya, funguka, funguka. Hiyo irizi, hiyo irizi, hiyo hiyo irizi, funga hawa, walifunga hawa wasione mema.
Leo ni kutolewa, atolewe kwake. Roho Bwana ingia kwake, toa adui hizo vifungo, hiyo roho imetu ya vifungo leo katolewe, isikae kwake kwa jina la Yesu.
Kwanza huyu, huyu mtumishi huyu, huyu ako hapa, huyu asifanikiwe, asiendelee, asijenge.
Roho Bwana ingia kwake, toa adui, we magonjwa, pepo mateso akatolewe, hiyo magonjwa atolewe, hiyo laana ya jina aliyoitwa laana ya jina leo katolewe, hiyo laana itolewe kwako, isikae kwako tena.
Wameapa na huyu. Wewe funguka, funguka, fungua mtumishi huyu, huyu ni mtumishi, huyu ako hapa. Ratabasha. Roho Bwana, sema juu ya huyu, huyu wasimtese, asifanikiwe huyu, walikalia huyu, huyu arudishiwe, huyu arudishiwe kiti chake, kiti cha huyu, kiti cha huyu kirudishwe, vilivyoliwa na madumadu na parare na nzige virudishwe.
Leo ni kutolewa kila mateso yanaisha leo, yanaisha, yanatolewa kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Bwana arudishiwe kwa jina la Yesu. Chochote alichorudiwa leo ni kurudishiwa kwa jina la Yesu.
Huyu arudishiwe, huyu ako hapa, huyu arudishiwe.
Roho Mtakatifu saidia huyu, msaidie huyu, saidia huyu, msaidie huyu, adui akatolewe.
Wanasema huyu, huyu arudishiwe, huyu amemtesa ndoa yake, walimeza, walimeza ndoa ya huyu, iwachiliwe.
Huo mkono wa adui ukatwe kwanza, huo mkono ukapata kuondoe kwake, mkono wa adui kwa jina la Yesu.
Shie ndoa yake, wachie ndoa ya huyu, ameteseka sana, amelia muda mrefu, huyu arudishiwe ndoa yake, ilimezwa, walimeza ndoa ya huyu, lakini anasema arudishiwe.
Pia katolewe kwa jina la Yesu, atolewe. Yes Lord, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atolewe adui, tolewe adui kwanza.
Mambo haya yanaenda kwa watoto wake, lakini huyu Mungu anasema nimeona imani ya huyu, huyu arudishiwe.
Yes Lord, yeye atapikwe vitu vyake, vitapikwe vitu vyake na vitolewe.
Leo arudishe vitu vyake.
Rudishia huyu, rudishia huyu, huyu arudishiwe hicho kitu.
Hatakaliwa tena. Hatakaliwa tena. Mungu amekataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho Bwana saidia huyu. Huyu amemkalia. Huyu akatolewe. Huyu amekalia huyu. Leo akatolewe huyu.
Pepo chini huyu, fuata kwa ndoto, huyu ni kwa ndoto, kwa ndoto ndio anapata huyu, wanamfuata kwa ndoto.
Huyu wa magonjwa akatolewe kwake. Kwa jina la Yesu. Hakai wako tena. Oh, saidia. Bwana Yesu.
Fungua huyu, hiyo vita vya ndoto, waliiba kwa ndoto, waliiba, kamletea chakula, letea chakula, waletea huyu chakula na akampata.
Saidia watu wako. Wasaidie huyu. Saidie huyu. Kwa jina la Yesu. Akatolewe kwanza. Maisha yake.
Anasema chakula katolewe, ndio kimekuwa magonjwa kwake. Kuna roho inatembea kwa tumbo, inatembea kwa tumbo la huyu, kumbe roho iliachiliwa. Anasema huyu ni mtumishi, huyu aenda kaifanye kazi, akaondoe madhabahu, maana anaonyeshwa, anafunuliwa. Funguka, funguka, funguka juu ya huyu. Anasema huyu ako hapa, kiti chake kirudishwe. Mungu anasema nenda kukuinua. Anasema Mungu anaenda kukuinua wewe kwa utumishi wako. Anasema huyu arudishiwe, arudishiwe kiti chake alinyang'anywa, kilitolewa mbele yake. Mungu anasema wewe urudishiwe na utumishi wako, utumishi ukarudishwe, utumishi ukarudishiwe. Kuna mchawi mwanamke alisema hata utaona, anasema hautafanikiwa, ameapa kwa jina lako, naye Bwana ametumana leo. Huyu mtumishi ako hapa, huyu mtumishi Mungu anasema atatoka na wewe. Mungu amesema atakushika mkono wewe, arudishiwe. Huyu alinyang'anywa vitu vyote akabaki masikini. Huyu aondolewe masikini, huyu atolewe kile masikini, huyu amerushwa roho ya masikini, anasema ikatolewe kwake, maana anataka kwenda kumfanya. Mungu anataka kufanya wewe, anataka kuinue ili usaidie wengine, lakini kuna mtu amesimama kupinga mipango yako, ikiiva anazuia. Na Mungu amekuonyesha mambo mengi, anasema aliyekuonyesha anaenda kuyatimiza. Aliyekuonyesha 2020 anasema anaenda kutimiza mwaka huu, anaenda kutimiza mwaka huu. Jehova, nabii wa maono ndio huyo, nabii wa maono. Roho Bwana ako juu yako leo, anasema nataka kutume nabii wa maono. Naongea na nabii wa maono. Roho Bwana ako juu yako leo, anasema urudishiwe mafunuo yako. Ulikuwa unasaidia watu wengi, lakini akawa inaibiwa. Lakini anasema huyu nabii wa maono alikuwa anafunuliwa, anasaidia wengi, lakini kuna vita ameanza kupigwa. Anasema huyu nabii akarudishiwe. Nabii wa maono, nabii wa maono ambaye jina lake linasomeka mbinguni, anasema ni huyu nabii wa maono. Nabii wa maono sio wa ujumbe, ni wa maono ya kupeleka. Nabii wa maono, Roho Bwana ako juu yako, anasema urudishie mambo yako. Kuna mtu ameapa kupigana na wewe, lakini anasema hataweza, hataweza kushindana na wewe tena. Maana anasema leo unavikwa nguvu mpya. Roho Bwana amekuja juu yako wewe, ukapewa nguvu mpya na silaha mpya za kushinda. Nabii, nabii, nabii wa Mungu, Roho Bwana iko juu yako. Adui hatajificha kwa usingizi. Anasema niko ndani ya huyu, niko ndani ya huyu mtumishi ako hapa. Hai raikabo shana na mahali likapa naikiribizaya. Anasema kuntai bisiri rikabo shante debai. Huduma amefanya, lakini fedha anatenganishwa nazo, anapimiwa, anapimiwa za kupima. Anasema kwani huyu anaenda wapi? Yetu ameona nyota yako, yetu akikuachilia utaenda mbali. Mungu anasema leo uachiliwe, anasema leo uachiliwe. Mungu anasema leo uachiliwe ufanye kazi ya Baba. Ni huyu. Watumishi, watumishi, Mungu anasema muachiliwe. Anasema huyu aachiliwe, huyu atolewe kwenye mambo ya kwao, kwenye madhabahu ya kwao. Na huyu ako hapa, kuna madhabahu ya mchungaji aliunganishwa nayo. Anasema tenganisheni huyu, tenganisheni huyu, madhabahu ile mchungaji, ili nikatumike naye. Yesu anataka atumike na wewe, na sio miungu ya wachungaji tena.
Anasema mfungueni huyu, mfungue na kuna kipawa changu ndani. Wewe uko na kipawa cha Mungu ndani mwako. Funguka, funguka. Kwa nini wazazi wako wanalia? Kwa nini ndugu zako wanalia? Nasema nimekuchagua wewe. Mungu anasema amekuchagua wewe. Mbona unatengwa na mambo ya Mungu ndani mwako? Nani huyu aliyepewa mamlaka ya kutenganisha watu na riziki za Mungu? Hai Roho Bwana saidia huyu. Huyu arudishiwe. Huyu arudishiwe mamlaka ya utumishi. Mamlaka ya utumishi. Mamlaka ya utumishi juu ya huyu. Juu ya huyu hapa. Mamlaka ya utumishi wako ndio hiyo inakuja juu yako. Anasema ni huyu hapa. Mamlaka ya utumishi kafuliwa juu ya huyu. Mamlaka. Yesu akawapa mamlaka. Mamlaka. Mamlaka ya utumishi, mamlaka ya uimbaji nimeweka ndani ya huyu. Mamlaka ya utumishi wa huyu asitumike kikawaida. Nitakuwa ndani yake, nitajifunua kwake. Huyu ako hapa, au nimempatia mamlaka ya kuponya magonjwa. Huyu ya kuponya ukimwi. Huyu ako hapa wa kuponya ukimwi. Ponya ukimwi. Wa kuponya ukimwi. Nimeona huyu wa kuponya ukimwi, wa kuondoa kansa ni huyu ako hapa. Wa kutoa maroho ya kansa, wa kutoa kansa ni huyu. Huyu mtumishi ako hapa wa kuponya magonjwa. Nimeona huyu. Huyu ako hapa, mtumishi wa kuponya magonjwa. Watu wanawao na magonjwa, na huyu ako hapa. Huyu ako hapa. Huyu ni mtumishi, huyu ni chombo. Chombo changu. Chombo changu huyu. Kwani anaonewa? Wanasema asitumike. Wanasema atoke hapa. Wanasema atoke hii kanisa hapa. Anaharibu mambo ya wenyewe. Huyu mtumishi. Huyu yuko hapa. Mtumishi huyu wa kuponya magonjwa. Na huyu mama wa kuwekelea mama mkono, wanajifungua salama. Ninatumia huyu kwa mikono ya huyu, kwa mikono ya huyu ninaponya watoto wadogo. Kwa mikono ya huyu mama nilimchagua huyu mtumishi, nikaponya watoto. Watoto wasiwawe, watoto wasife. Niko na haja na huyu, nifungulie huyu. Yesu anasema fungueni huyu, fungueni huyu, fungueni huyu. Kwa mikono yake nitaponya. Lakini woga, woga huyu, muondoleni woga. Huyu ni mtumishi wa kuondoa kansa ndani ya wamama, kuondoa kansa, wa kuondoa mauti. Nimechagua huyu wa kuondoa mauti ndani ya watu wasife. Huyu akufungua akili za watoto. Huyu ako hapa wa kufungua akili za watoto. Watoto naibiwa akili, na ninafunulia huyu na afanyi. Ai, huyu afanyi. Muulizeni kwa nini? Ulizeni kwa nini afanyi? Kwa nini afanyi? Kwa nini afungui watoto? Na nimemwonyesha, nimemwambia mara nyingi, kwa nini afanyi? Ni watumishi. Watumishi, mfungueni huyu akanitumikie. Amekuwa na moyo mzito, anasema nitaanzia wapi? Mwambie ni mimi ndio mwanzo na mimi ndio mwisho wake. Ambia huyu woga, ondoa woga kwa huyu bwana. Roho anakamata huyu, toa kwanza woga, toa woga kwa huyu, toa woga, toa woga kwanza kwa kwanza wewe, toa woga ndani mwake, toa woga na uachilie huyu na riziki za huyu, riziki za huyu. Ai, ni nyota yake, nyota yake ilitolewa akatengwa nayo. Na huyu ni mtumishi, huyu ni mwana mtumishi wake. Nyota yake, nyota yake katiliwe. Wachia nyota ya huyu, nyota ya huyu, nyota yake iachiliwe. Kuna mtu alichukua akaificha, akasema atateseka milele. Mungu anasema leo utolewe kwenye mateso yao. Na chenye walikuandikia wakasema utateseka milele. Mungu anasema ondolee mateso. Roho Bwana saidia huyu, Saidia, kuna mtu alimtamkia, kuna mtu alimtamkia huyo atateseka milele. Mungu anasema huyu afunguliwe. Toeni mateso haya, toa mateso wewe Jehova. Na huyo alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na maisha mazuri sana. Adui akapita mbele yake akamwambia tutaona, akachukua pesa yake akaizika. Posa anahangaika hapa, anasema na huyo kilichozikwa katolewe. Roho saidia huyo, saidia wako hapa. Alikuwa na kazi nzuri, adui akaimeza. Wewe pepo mchafu wewe, achia maisha yake, wachia maisha huyu, wachilia maisha huyu. Wewe alikuwa na maisha mazuri, ukaja ukayameza, ukasema hata inuka tena. Kuanzia leo, uchawi wa maneno, uchawi wa pesa, Roho anawasha moto kwanza. Choma huyo, choma kabisa huyo, choma huyo kwanza, choma kabisa huyo, choma huyo. Achia riziki yake, achia maisha yake, achia maisha huyu. Hawatatesa watu tena. Hiyo pepo ya ulevi imetumwa kwao, huyu aenda na kuiondoa, huyu aenda kuondoa huyu. Kuna roho imetumwa ya ulevi kwao, watu wasiendelee, lakini huyu mtumishi ndiye anaenda kuiondoa. Ninatuma huyu, ninamtuma huyu, aenda kaondoe. Ai, huyu mwambie afungue mume wake, mwambie huyu aende afungue mume wake. Kuna vifungo amefungwa vya kwao, mume amefungiwa kwao. Mwambie huyu aende akamfungue mume wake, aende akavueni. Mungu anakutuma wewe, unateseka na mume wako, kumbe mali alifungiwa kwao. Anasema wewe uende ufungue, fungua mume wako, ukamfungue mume wako. Hizo vita mnapigwa sio za kawaida. Kuna mtu ameapa na wewe, na huyu alimeza ndoa yake. Toa ndoa ya huyu kwanza, toa ndoa ya huyu kwanza, toa ndoa ya huyu wewe, toa, toa ndoa ya huyu mahali ulimeza. Roho anakamata huyu leo, mkai hawa mnacheza ngoma, mnacheza ngoma hizi za kienyeji, ndio mkachukua maisha ya huyu, mkasema mbona afanyi kama sisi. Leo uchawi wako umeisha. Maroho za ngoma Yesu zitoe kwa huyo. Ngoma za kichawi hazitafanya kazi tena. Lakini huyu nimempa mamlaka. Huyu ni mwinjilisti ya kuleta wengi kwa ufalme. Huyu nimeweka roho ya uinjilisti ya kuleta wengi kwa ufalme. Ni huyu ako hapa, huyu ameketi hapa. Nimetia roho ya uinjilisti ya kuleta wengi kwa ufalme wa Mungu, na nimemwonyesha mara nyingi akisimama kwa mikutano mikubwa anatangaza na watu wengi wanakuja. Funguka, funguka, fungua utumishi wake, fungua utumishi wa huyu, fungua Bwana Yesu huyu, fungua utumishi wa huyu. Huyu imeonyeshwa mara nyingi. Yesu anasema habari zako wewe, amekuonyesha mara nyingi. Unasimama kwa kusanyiko kubwa, unaambia watu mambo ya Mungu na watu wanafunguliwa. Mungu anasema wakati umefika, wakati ndio huu. Bwana kujifunua kwako, anajifunua kwa maisha yako. Funguka, funguka maono yako sasa. Funguka, funguka, funguka. Hiyo maono haitazuiliwa, haitazuiliwa. Hicho ndani mwake kitazuiliwa. Hiyo roho ya shosho, hapo, pepo ya shosho hiyo ya kukalia mwili, hiyo roho ya shosho msiache. Roho ya shosho kufa kabisa hiyo, toa kwake, toa hiyo roho kwanza. Kuna mchawi aliishi ndani ya huyu, ameapa juu yake. Huyo mchawi, weka moto, choma, choma kabisa huyo, choma huyo mchawi. Huyo mchawi anakaa ndani mwake, anasema hakata faulu, hakataenda mahali popote. Mungu anasema afunguliwe kabisa huyo. Kila uchawi ulifanywa, kila roho ya uchawi, hii ni roho ya uchawi rushiwa, inakaa kwa tumbo. Roho Bwana, toa roho ya uchawi, toa uchawi ndani mwake, toa kwanza roho ya uchawi iko ndani ya huyu, kwa tumbo la huyo, toa roho ya uchawi ndani mwake. Na hii bado alifanyiwa hiyo madhabahu, aliunganishwa nayo. Roho Bwana, toa haya madhabahu. Huyu mchawi hatazuia tena huyu, hatazuia uimbaji wako, hatazuia sifa tena huyu, hatazuia mchawi.
Maana yake Roho Bwana ako juu yako. Kabisa mchawi. Mchawi asikae tena. Mungu ako na neno juu yako. Chote kilichozuiliwa. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya ndugu zangu hawa. Mungu, tumeondolea kuanzia leo. Wacha anze kushuhudia Bwana. Kila bendera ya kichawi iliyosimamishwa leo tumeichoma moto kwa jina la Yesu. Na Baba, tunainua bendera yako. Jitukuze kwa wanaume hawa, jitukuze kwa mama hawa, jitukuze kwa waimbaji hawa, jitukuze kwa watumishi hawa, jitukuze kwa watoto hata na wageni waliofika leo. Bwana Yesu, wabadilishie maisha, wasio watu wa kuteseka tena. Tumetangaza upya wa maisha. Nimefungua vipawa na karama za watu hawa zikafanye kazi. Baba amesema kuna mwingine ni muonaji, ye anaonyeshwa mambo waziwazi, mahali alipo anafunuliwa na mambo inatendeka. Bwana Yesu, fungua macho yake rohoni, fungua macho ya huyu. Yeye ni muonaji, anaonyeshwa mambo hata kabla hajatendeka. Naomba roho ya Mungu ukafungue macho ya huyu, fungua Bwana huyu, kila jambo kuonyesha linatokea na nashindwa linaondolewaje. Nauliza uwezo wa muonaji wewe, roho ya uonaji iliyo ndani ya huyu ikapata kufunuliwa. Roho ya uonaji, roho ya uonaji ambao ulipewa na Mungu, sema ikafunuliwe kwako na mchawi asionekane tena. Bwana Yesu, nimetangaza mema, wao watu wasioneo tena. Nimetoa roho za uchawi na uganga na ushirikina, na Bwana nimekaribisha roho wako akaumbike kwa ndugu zangu hawa kwa mwaka huu anapenda kuanza. Mungu, naomba kibali ukaanze pamoja na wao. Roho ya uchawi wala alama ya uganga isionekane kwao, bali Yesu jitukuze. Nimefungua kazi zao, nimefungua biashara zao, nimefungua amani yao, nimefungua ndoa ya huyu mama, nimefungua ndoa ya huyu kijana, nimeondoa adui kwa maisha yake, ninamtoa adui kwa biashara yake, nimetoa adui kwa ndoa ya huyu, nimetoa ndoto za wafu kwake, na nimekukaribisha Bwana Yesu. Fanyika njia kwa watu hawa, fanyika mlango na msaada. Na Bwana ponya mama huyu. Huyu adui amemkalia wa magonjwa. Roho Bwana, kamata adui ya magonjwa huyu. We pepo la ugonjwa, we pepo la ugonjwa, wewe umeapa na huyu kumtesa, kumwangamiza. Eti mbona hajakufa mwaka uliopita? Nimesema huyu atakufa. We pepo la mauti umetumwa kwa mama huyu. Roho Bwana, toa mauti kwanza, toa hiyo mizimu yote hapa na ukaimalize, isionekane kwa mama huyu tena. Tumetangaza uzima wao na tumetangaza baraka zao, wakabarikiwa watokapo na ingiapo. Nimetamka mema kuanzia leo, na hii nyumba ikapate amani, naye magonjwa kakauke, na huyu akarudishiwe kazi yake, kazi yake ikarudishwe, biashara yake akarudishiwe, na akainuke tena, ili akainue kazi yake. Tumeondoa roho ya ufukara hapa na tumekukaribisha Bwana Yesu. Vaa miili yao na ujitukuze kwao na kwa masomo ya watoto wao. Kwa Kristo Mungu tumeomba na hata kuamini. Na watu wote waseme amina.